Ya huko Mwanza. Turejee jijini Dar es Salaam ambapo kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dr. Modestus Kapilimba amesema management ya NIDA imesitisha mikataba yote ya wafanyakazi wa mkataba waliopo katika ofisi zote za NIDA nchini.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Dr. Kapilimba amesema kulingana na mahitaji ya watumishi na bajeti kwa sasa, NIDA haina uwezo wa kuendelea kuwalipa wafanyakazi hao wa mkataba ambao ametaja idadi yao kuwa ni 597.
Sasa vitambulisho 1200 ukifananisha na capacity ambayo ni vitambulisho 24,000 kwa siku ni kama 5%, ni kidogo mno. Sasa tukigawana sisi wafanyakazi wote, maana hata kama sisi wengine tuna support process, lakini at the end of the day unaona hakuna efficiency kabisa. Kwa sababu hiyo maamuzi magumu tumeyafanya. Kuanzia leo hii wale watumishi wa mkataba tunawatangazia kwamba hakuna kazi, ili tujipange upya. Wale 802 tuweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Aidha, kaimu mkurugenzi huyo wa NIDA amesema kwa sasa wamejiwekea malengo makuu ya kuboresha utendaji kazi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wananchi wote wanapata vitambulisho hadi ifikapo Disemba 31 mwaka huu.
Na tunajitahidi tutakavyoweza ni kuhakikisha wananchi wote wanapata, mimi nauita utambulisho wa taifa itakapofika tarehe 31 mwezi Disemba. Hilo ni lengo letu.
Aidha, Dr. Kapilimba pia amesema hivi karibuni wanatarajia kupokea mashine 5,000 za BVR ambazo waliziomba ili ziwasaidie katika kuboresha mchakato wao wa utoaji wa vitambulisho vya taifa.